Ni coach wa klabu ya Simba, Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Fadlu Davids, akiwa katika mkutano na waandishi habari mara baada ya mchezo kutamatika, akizungumzia mengi, akieleza kwamba kilichotokea ndani ya uwanja kwa maana katika pitch mchezo dhidi ya SC Sfaxien ilikuwa ni moja kati ya maamuzi ambayo si thabiti, si maamuzi mazuri kutokana na uhalisia kwamba Simba Sports Club ilipossess mpira ilifanya, of course ilitengeneza mazingira mengi ya kuweza kujipatia ushindi, lakini pasivyo bahati referee aliweza kushindwa kung'amua baadhi ya makosa ambayo yalifanyika. So far penalties zilikuwa missed. Referee aliacha baadhi ya penalty katika mchezo huo, na pengine ingelikuwa ni nafasi nzuri kwa wao kuweza kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Sfaxien hapa nchini Tunisia. Lakini pia amewalalamikia kwa vikali sana waamuzi wa soka Afrika katika kombe la shirikisho. Ameeleza kwamba waamuzi wengi ambao wanakuja kufanya maamuzi katika kombe la shirikisho wamekuwa ni class B, class B kwa maana ya wamekuwa ni daraja B, uwezo wao ni wa kawaida sana, uwezo wao ni mdogo. They have a very low, of course, low, very low, very low experience and ability to, of course, read or learn a match. So far ni kitu ambacho pia CAF inatakiwa wakae chini na kujitathmini namna gani ambavyo pengine wataweza kusaidia kombe la shirikisho kupata waamuzi wengi wazuri. Ametanabaisha wazi ya kwamba na mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini pia mistakes tu zilitokea kwa.